Hujjatul Islam, baada ya kwamba ni al-allama tukaambiwa ni Hujjatul Islam, ni hujja ya Uislamu. Ilmu aliyokuwa nayo, maarifa aliyokuwa nayo, yeye alikuwa ni hujja katika Uislamu, kuutetea Uislamu na kuutangaza Uislamu na kuueneza Uislamu, Hujjatul Islam. Na hii ni sifa wamesifiwa wengi. Yeye ameitwa Hujjatul Islam, amepewa lakabu hii, na ukisoma wengine, na mmoja aliotangaa sana kwa lakabu hii ni al-Imam Al-Ghazali, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali ambaye ni filosof kabir, na Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpa mawahib na akaandika tungo nyingi, na ni dharura kidogo tuishirie baadhi ya jawanib za Al-Imam Al-Ghazali, kwa sababu yeye ni mmoja alioitwa Hujjatul Islam, Abu Hamid Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali ameandika na aliwafikiwa katika kuandika kwake, na kimoja kikubwa alichokiandika ni Ihya'u Ulumiddin, kitabu ambacho kimeleta mzozo kwa wengi, mpaka tumesoma katika baadhi ya vitabu kuna wafalme fulani zama fulani waliamrisha Ihya Ulumiddin ichomwe. Sasa Ihya Ulumiddin ya al-Imam Al-Ghazali, sema ni kitabu ndani kuna ahadithi maudhua, kuna mambo kadha wa kadha, kuna yani wamekifanyia nakdi wakakikosoa, mpaka baadhi ya wafalme katika zama fulani wakaamrisha Ihya Ulumiddin an yuhraqa bin-nari, tiwe moto, si kitabu. Na mpaka leo wako baadhi ya watu ambao waendelea kuikosoa Ihya Ulumiddin. Tayib, Al-Imam Al-Ghazali hakuwa ni muhaddith, ndio haya tuliyosema. Si sharti ya mtu kuwa ni al-allama kwamba ajue fani zote. Al-Imam Al-Ghazali katika fani ya hadithi ajulikana kweli hakuwa ni muhaddith, hakubobea sana katika upande wa hadithi. Lakini katika tarikhi tuliyosoma Al-Imam Al-Ghazali ni kwamba mwisho wa umri wake alishughulika sana na hadithi mpaka alikufa Al-Imam Al-Ghazali wa Sahihu al-Bukhari ala sadrihi, na Sahihu al-Bukhari iko kifuani kwake. Hii ni tarehe tuliyosoma ya Imam al-Ghazali. Mwisho wa umri wake alishughulika sana na hadithi mpaka afa, Sahihu al-Bukhari iko yula kifua chake Imam al-Ghazali. Si sharuti mwanachuoni ajue fani zote. Al-Imam al-Ghazali hakuwa ni muhaddith, hakuwa na fani ya hadithi kama alivyokuwa wengine. Si kwamba alikuwa ni mjinga, lakini hakuwa hivyo. Sasa kama ndani ya Ihya Ulumuddin kuna hadithi nyingine ambazo kwamba ni dhaifa au kuna ahadithi ni maudhua, wanaozuoni wamefanya kazi ya kuzifafanua na kuzipambanua na kuzibainisha. Si kuchoma kitabu, la, ni kuangalia hii ni maudhui ukaijua, hii ni sahihi ukaifahamu. Sababu kitabu kile wakichoma ndani kuna aya za Qur'ani, ndani kuna na hadithi zilizosihi. Si kwamba Ihya Ulumuddin yote ni ahadithi maudhua, la abadan, fihi ahadithu maudhua ziko, lakini wanaozuoni wamebainisha. Isoma ile Ithafu as-Sadati al-Muttaqin, utaona ahadith zote zimechambuliwa, iliyokubalika ambayo haikukubalika. Kwa hiyo Imam al-Ghazali ni mmoja aliopewa laqab ya Hujjatul Islam. Al-Imam al-Ghazali ni mmoja katika waliopewa laqab ya Hujjatul Islam. Na huyu al-Imam Tahawi alikuwa ni kabla ya Al-Imam al-Ghazali. Al-Imam al-Ghazali alikuja baada ya huyu, sababu Al-Imam al-Ghazali alizaa mwaka wa 450. Mwaka wa 450 Hijiria ndiyo alizaa Al-Imam al-Ghazali. Mwaka wa 505 ndiyo alikufa Al-Imam al-Ghazali. Aliishi miaka 55 tu Al-Imam al-Ghazali, 55 sana. Mwaka wa 450 ndio kuzawa, mwaka wa 505 ndiyo kufa Al-Imam Abu Hamid al-Ghazali. Kwa hiyo Al-Imam Tahawi alikuwa ni kabla ya Al-Imam al-Ghazali. Kwa hiyo Al-Imam Tahawi ameitwa Hujjatul Islam, na Al-Imam al-Ghazali naye vile vile ukimsoma utaona aitwa Hujjatul Islam.
Ndio lakabu yake aliyotanga nayo Alimamu Al-Ghazali. Na la ajabu ni kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kuna wengine lakabu zao ni Sheikhul Islam. Ibn Taymiyyah ameitwa Sheikhul Islam na wengine kadha wa kadha, Alimamu Zakaria Al-Ansari Sheikhul Islam. Na huku kwetu pia kwa bahati nzuri wakapatikana hata kama ni mmoja mpaka sasa ajulikanwa yeye aloitwa Sheikhul Islam Abdurrahman bin Ahmad As-Saggaf, ule aliozikwa msikiti wa Mbaruku pale, Said Abdurrahman bin Ahmad As-Saggaf, yule alipata laqab ya Sheikhul Islam, Sheikhul Islam, na wengine kadha wa kadha walioitwa Sheikhul Islam. Pamoja na kuwa huyu mwandishi wa Urdun ambaye ajulikana sana Hassan bin Ali As-Saggaf, yeye katika vitabu vyake hakubaliani kabisa na mtu kuitwa Sheikhul Islam kabisa, apinga tena kwa ukali kweli kweli. Alislamu la yahtaju ila sheikh, asema Uislamu hauhitaji shekhe. Lakini ukimchunguza kwa uzuri ni kwamba kuna bwana mmoja ndio hapatani naye, kwa hiyo kwa sababu ya bwana huyo asiyopatana naye na aitwa bwana huyo Sheikhul Islam, sasa yeye ndio huipinga ile Sheikhul Islam. Ukimsoma kwa makini, na ni lazima ujue tuwe ni munsifina katika mambo, lazima tuwe na insaf katika kuishi kwetu na watu. Mtu usimnyime haki yake wala usimpe ambalo kwamba si lake. Haki yake usimnyime na ambalo si lake pia usimpe. Ukiishi namna hiyo ni sawa. Kwa hiyo Sagafu ukimwangalia sana Hassan bin Ali As-Saggaf, yeye hupinga sana mtu kuitwa Sheikhul Islam, lakini sababu utaiona ni kwamba yeye atafautiana sana na Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah aitwa Sheikhul Islam. Sasa hapo ndio kwenye kazi, au lugha za kileo ndio kwenye kasheshe hapo. Lakini wanawazuoni wameita na watu wameitwa Sheikhul Islam, wengine wameitwa Hujjatul Islam. Haya yote hayadhuru kitu ikiwa ile sifa imewekwa mahala pake, hakuna chenye kudhuru. Kila dhana ikifika nitanabaisha. Qala al-allamatu Hujjatul Islam Abu Ja'far. Abu Ja'far hii ni kunya ya Imam at-Tahawi Al-Warraq. At-Tahawi Al-Warraq ni sifa yake, na hii ni sifa iliyolingana na kazi aliyokuwa akifanya. Kana yabiu alwaraq, alikuwa akiuza karatasi, ndio kazi inayofanya ya kupatia riziki. Na utaona wanawazuoni wengi ukiwasoma zamani walikuwa ni wanawazuoni min janib, na huku wana na kazi min janibin akhar, kinyume cha leo watu kukaa kufanya kazi mtu hataki kwa madai ya kuwa ni shekhe au ni kiongozi. Hii haipingani, haipingani kabisa. Na heshima zao waliziweka walipokuwa namna hiyo. Ndio utasoma Alimamu Al-Khayyat. Nini maana Al-Khayyat? Kazi yake alikuwa ni kushona. Utasoma ulama wakubwa wakubwa wanapotajwa hutajwa na sifa za kazi walizokuwa akizifanya. Kwa hiyo mtu kuwa ni alim haipingani na kufanya kazi. Leo pengine utaona watu kwambia shekhe mzima hufanya kazi. Alokwambia shekhe hafanyi kazi ni nani? Man qala laka dhalik. Una hadithi yoyote walau mawdhu'an ambayo mtume alituambia mashekhe hawafanyi kazi? Yeye mtume mwenyewe alitoka litijarati Sayyida Khadija min Makkah ila Sham kutupa darasa la kwamba dawa haimzuilii mtu kufanya kazi. Kwa hiyo wanawazuoni utawasoma, utaona Al-Qaffal, kazi yake ilikuwa kuzanya kufuli, ndio biashara, na huku ni mwanachuoni mkubwa. Al-Khayyat kazi yake ni kushona, na huku ni mwanachuoni mkubwa. Az-Zayyat kazi yake ni kuzanya mafuta, na huku mwanachuoni mkubwa, wala hawaoni aibu, kwa sababu ni kazi za halali za kuwapatia riziki ya halali. Ndio Al-Warraq. Huyo Alimamu Tahawi alikuwa sifa yake akiitwa Al-Warraq. At-Tahawi. At-Tahawi tulisema kwamba ni mji uko Masri. Kuna mji Masri waitwa Taha, na ndio mji huyu bwana aliozawa Kwa hiyo ndio akaitwa Alimamu Tahawi, na ndiyo hii aqida yake ikatangaa kwa jina la Al-Aqidatu At-Tahawiyatu, nisbatun ila Taha, ni nisba ya Taha, na Taha ni qaryatun min qura Misr, ni kijiji katika vitongoji au ni mji katika miji ambayo kwamba iko Misri. Na Misri yajulikana dori lake kwa ilmu min awali tarikh, min awali alislam, dori ambalo kwamba imefanya Masri na mpaka sasa, mpaka sasa. Na wewe ukitaka ashahidu ala dhalik, wewe tembea katika ad-duwalul arabiyya kulluha. Kuna zaidi ya Saudia, si watu wote wamefungua macho Saudia. Saudia mpaka sasa husomeshwa ni wa Masri mpaka sasa. Ukisikia kuna doktor Msaudi ametakharaji huko, au kama amesoma katika jamia ya Saudia, walimu wakubwa wakubwa ni kutoka wapi? Ni kutoka Masri. Naam, hili ni jambo huwezi kulikanusha. Nenda katika nchi za Kiarabu, nenda Oman, utaona wewe walimu wakubwa, maimamu, makhatibu siku za Juma ni wa Masri. Nenda Imarat, utaona hali ni hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa wao bado ile zimam, uongozi wanao. Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Ndio hata siku moja ulikuja ujumbe katika markazi yangu Gongoni wa Masri, wa Kimasri, nikauandikia kasida, nikawaambia katika matla ya ile kasida ya wafda Misra, tahiyatan wa salaman ya man akhadhtum fil ulumi zimaman. Ya wafda Misra tahiyatan wa salama, e wafdi, ujumbe unaotoka Misri twaupa maamkizi na kuusalimia. Ya man akhadhtum fil ulum, enyi mlioshika katika elimu, zimaman, ile zimamu hatamu ya elimu wameishika wao mpaka sasa wa Masri. Wala halikanushiki hilo, huwezi kulikanusha kama ni msomi, kama wafuatilia, kama waelewa, utaona mpaka sasa zimamu la ilmi iko katika mkono wa Masri mpaka sasa. Kwa hiyo Alimamu Tahawi huyu alizawa Masri, rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrahamu Alimamu Tahawi. Alimamu Tahawi asema, hapa ndiyo mwanzo wa kitabu cha Alimamu Tahawi, asema hadha dhikru bayani aqidati ahli sunnati wal jamaati ala madhhabi fuqahai lmillati Abi Hanifata An-Nu'man ibn Thabit al-Kufi wa Abi Yusuf Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari wa Abi Abdillah Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani ridwanullahi alayhim ajma'in. Mwanzo wa kitabu chake Alimamu Tahawi, aqida hii ambayo tutaichambua neno baada ya neno, jumla baada ya jumla, kukumbushana na kutanabahishana. Hadha bayanu aqidati ahli sunnati wal jamaa. Hii ni kubainisha aqida ya ahli sunna wal jamaa. Yani kitabu hiki alichokiandika Alimamu Tahawi asema lengo lake, madhumuni yake ni kubainisha aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Tena aqida yenyewe ameibainisha ala madhhabi fuqahai lmilla, kwa kufata madhhab ya wanawazuoni wa dini, na wanawazuoni wenyewe alowaishiria ni watatu: Alimamu Abu Hanifa ambaye tuna dharura tumjue tarikhi yake, sababu huyu Alimamu Tahawi madhhabi yake yalikuwa ni madhhabi ya Alimam Abi Hanifa. Kwa hiyo katika madhhab ya Alimam Abi Hanifa na sahiba, wanafunzi wake wawili ambao walikuwa ni wanafunzi kwake yeye, lakini walikuwa ni maimamu kwa umma wa Kiislamu, Alqadhi Abi Yusuf na Alimam Muhammad ibn al-Hasan Ash-Shaybani. Hawa ni katika wanafunzi wakubwa wa Alimamu Abu Hanifa. Kwa hiyo Alimamu Tahawi aqida yake ameiandika kwa kuwategemea hawa watu watatu, Alimamu Abu Hanifa, Alimam Alqadhi Abi Yusuf Al-Imam Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Kwanza hawa tuna dharura tuwajue ni kina nani. Abu Hanifa ni dharura tumjue ni nani, ni imamu ana uzito kiasi gani katika madhhabi manne yaliyotangaa, ni madhhabi gani yenye wafuasi wengi? Maimamu lazima tuwajue maimamu wetu wa Kiislamu. Leo utaona sisi ni Shafiia, lakini hata huyo alimamu Shafii hatumjui. Yule anakuambia mimi madhhabi yangu ni ya Shafi. Hebu muulize Shafi ni nani? Hamjui kama alimamu Shafi. Kwambia bwana ametajwa ndani ya Qur'ani bwana, walfajri walayali na ashri washafi. Imamu mkubwa huyu mpaka ndani ya Qur'ani ametajwa. Lillahi darruk. Ala washafi ni Imamu Shafi. Alhamdulillah, umebahatika wewe kwa kumjua namna hiyo alimamu Shafi. Wengine wanasema bwana washafi bwana, madhhabi yangu ya Shafi ni bwana, ametajwa ndani ya Qur'ani bwana. Haya, walwitri ni nani sasa? Washafi walwitri. Ikiwa Shafi ni alimamu Shafi, alwitri ni imamu gani? Ni imamu wewe au ni imamu gani huyu? Sasa hawa maimamu ni dharura tuwajue. Na hata kama darasa letu litachukua muda mrefu, lakini hatuna haja ya kumaliza haraka, tuna haja tuelewe nini twafanya. Tukisoma jina la madhhab na huyu mwenyewe ameandika madhhab, tujue kwamba kuna kitu madhhab, madhhab yafaa namna gani. Na huyu hapa akianza ametuambia hadha bayanu aqidati ahli sunna wal jamaa. Sasa hapa kuna vitu viwili vyataka bayan zaidi. Kitu cha kwanza aqidatu, kitu aqida. Leo utaona waandishi wote hutumia neno aqida, kama kitabu ninachosoma Al-Aqidatu At-Tahawiyya. Ibn Taymiyyah kama tulivyoishiria ameandika Al-Aqidatu Al-Wasitiyya. Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad ameandika Aqidatu Al-Islam. Neno la aqida, hawakutumia neno la tauhid, wametumia neno la aqida, neno ambalo halikuja katika Qur'ani wala halikuja katika Sunna. La Dr. Umar Al-Ashqar ameishiria neno la aqida hakuna ndani ya Qur'ani yote, na Qur'ani yajulikana ni msahafu, ukiangalia kwa makini, ukisoma kwa taratibu utaona. Lakini ndani ya Qur'ani kumekuja fi'li ambayo ina maana ya neno hili. Ndani ya Qur'ani kumetumiwa fi'li ya aqada. Ukiangalia fi'li hii aqada na neno la aqida maana ni mamoja, lakini hili neno la aqida ndani ya Qur'ani hakuna, wala katika sunna za Mtume pia hakuna. Qur'ani mtu aweza kuangalia kwa haraka akaona ni msahafu, juzuu 30 zote ziko mahala pamoja, lakini hadithi ndio kwenye kazi. Kuambiwa hata katika hadithi hakuna hili, mpaka iwe umepokea kwa wale ambao kwamba wamezichambua hadithi na kuzipitia, ama wewe tu kusema. Kwa sababu mathalan tujalie wewe umeisoma Sahihu al-Bukhari yote hadithi 7000 na lakini Sahihu al-Bukhari si hadithi zote za Mtume. Tujalie umesoma Bukhari na Muslim, Bukhari na Muslim si hadithi zote za Mtume. Hadithi ni nyingi na vitabu vya hadithi ni vingi, lakini naqala min alulama watuambia neno la aqida hata katika sunna pia halikuja. Katika Qur'ani hakuna, na katika sunna neno hili pia halikuja katika hadithi za Mtume. Lakini Qur'ani imetumia neno la aqada. Aya katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu asema la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Aya hii iko katika Suratul Maida. Na ndani ya aya hii mahalu shahid ni kutumiwa neno la aqada, walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman. Hapa kumekuja neno la aqada. Aqada ni kufunga.
ambako ni kuamua moja kwa moja bila ya kurudi nyuma. Aqada yaqid, aqada yuaqid. Hili neno la aqida lina maana ya kuitakidi ambako kwamba la taradduda fihi, kitu kuwa kiko ndani ya moyo na ikawa umekata kwamba ni vile unavyofikiria na ni vile unavyokubali, hakuna namna nyingine. Ndiyo maana ya neno la aqida, na ndiyo hapa ikaja maana ya aqada. Kwa hiyo Qur'ani imetumia neno la aqada, lakini Qur'ani haikutumia neno la aqida, wala katika sunna hakukutumiwa neno la aqida. Lakini leo utaona ulamaul Islam wameandika wengi, na mpaka sasa wako wenye kuandika neno hili wamelitumia, wala hakuna ulazima kwamba kama neno halikutumiwa ndani ya Qur'ani usilitumie. La, hakuna ulazima huo. Lakini tupenda kuishiria kwamba neno hili na kutumiwa kwake haliko ndani ya Qur'ani, haliko katika sunna, lakini maana yake ni makubwa. Ndiyo ulama wakalifanyia ikhtiyar na wakawa hulitumia katika tungo zao, al-aqidatu at-tahawiyya. Kwa hiyo al-aqida ni kufunga au kukata, kukubali kwa kukata ambako kwamba hakuna taraddudi, kuzingazinga, wala hakuna nini kurudi nyuma. Ndiyo maana ya neno la al-aqida. Kwa hiyo atuambia Alimamu Tahawi, hii ni kubainisha aqidatu ahli sunnati wal jamaa, aqida ya ahli sunna wal jamaa. Hili ni neno la aqida tumeliona. Kisha baadaye atuambia aqida ya ahli sunna wal jamaa. Hapa pataka maelezo. Ahli sunna wal jamaa nini maana yake? Mbona haikuitwa ahlul Qur'ani was sunna, imeitwa ahlus sunna wal jamaa? Sunna yajulikana ni hadithi za Mtume. Hii jamaa ni nini maana yake? Neno hili lataka maelezo, neno hili lataka ufafanuzi, ili tujue twaweza tukalitumia kwa watu gani na hatuwezi kulitumia kwa watu gani, mpaka tupate bayan ya ahlu sunna wal jamaa manuhum. Nimemsoma Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Sisi tusoma wanawazuoni wote, wala hatuna fikra zile kwamba kitabu hicho ni cha kishia usisome. Sasa nitaujuaje ushia kama sikusoma kitabu chao? Kitabu hiki ni cha Makadiani, wacha nisome nipate kuwajua Makadiani waitakidi nini, wasema nini. Wacha nikisome nijue mashia wasema nini. Wacha nikisome niwajue hawa wasema nini. Sasa ukiniambia nisikisome nitawajuaje watu hawa? Kwa hiyo tusoma kuangalia kila firqa wasema nini, waitakidi nini, wenda wapi, watoka wapi. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen ni mwandishi mkubwa, ni mwanachuoni mzito, tumemsoma sana na ametuathiri katika jawanibu nyingi sana. Ni mwanachuoni ameandika, na ile kwamba mtu amekuathiri upande huu aweza sikuathiri upande huu, hayo ni masala mengine, lakini ni mwanachuoni ametumia jitihadi katika uandishi wake. Na siku moja aliulizwa suala katika hii ni katika Sharh al-Aqida al-Wasitiyya. Al-Aqida al-Wasitiyya ni kitabu cha Ibn Taymiyyah, amekisherehe Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen fi mujalladain. Aliulizwa suala siku moja, je, Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa? Kuna watu waitwa Ashaira, na sisi min haythu al-mu'taqad ni Ashaira, lakini ni dharura pia tujue Ashaira hao ni kino nani. Sasa aliulizwa yeye, je, Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa? Jawabu moja kwa moja alisema la, Ashaira hawamo katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Hapa kuna maelezo makubwa sana yataka tuje tubainishe sana Ahlus Sunna wal Jamaa ni kina nani kwa mafuhumu ambayo kwamba ni sahihi. Na yeye kama amesema Ashaira si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, Shekhe lake mkubwa Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa amekubali kwamba Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini haya yote yataka maelezo. Tuwajue Ahlus Sunna ni kina nani wal Jamaa, Ashaira ni kina nani, hawa ni kina nani. Hapa ni mahala ndiyo tunataka kwenda kwa uchambuzi, tunataka kwenda kwa ufafanuzi, tunataka kwenda kwa bayan ya hali ya juu katika masala haya. Si haraka kumaliza kitabu, tunataka tuelewe zaidi kinachojiri na twenda wapi, tutoka wapi, kwa semwa nini, sawa ni wapi, ambapo si sawa ni wapi, na pale ambapo ni sawa ni sawa kwa dalili gani, na pale ambapo si sawa si sawa kwa nini. Tunataka tuende namna hiyo, na MwenyeziMungu tumuomba tuwafikie insha Allah. Maal asaf ni kwamba juma hiyo kuna maharusi mengi hivi, nikikoma saa hii itabidi nitoke kwa haraka, sababu nimealikwa harusi baada ya isha. Kama juma lile tulifanya nusu kwa sababu ya harusi, ilikuwa ni Kisauni na majami kutoka mapema, lakini leo ni hapa hapa mjini wala si mbali. Lakini nikimaliza tu hamtoniona kwa sababu tuna uwalishi wa kuhudhuria, na juma hiyo sasa harusi iko mbali zaidi, kwa hiyo sitoweza kuhudhuria katika darasa, mtanisame, lakini tutaendelea. Ahadi ni darasa, tutaendelea. Wiki zetu ni tatu katika kula mwezi, lakini kula tukipata nafasi tutaendelea na darasa letu insha Allahu taala. Na kama nilivyosema, mlango wa masala utakuwa wazi. Mambo yeo kuna mengi yana utata. Msikiti ule shekha ule asema kadhaa, msikiti ule shekha huyu asema kadhaa, pengine kwangu umesikia kadhaa, mimi si shekhe, lakini pengine kwangu umesikia kadhaa, mbona ni hivi? Kwa hiyo sisi tuacha wazi mlango wa masala, ili mtu kama kuna kitu kimemtatiza tumfahamishe, na vitabu twasoma vya pande zote kuangalia kula upande wasema nini na usawa hasa uko wapi. Tutakwenda namna hiyo, hatuna chuki na yoyote na upande wowote. Sisi twazungumza na kuangalia ule usawa uko mahala gani. Inshallah juma hilo maadhiratan, lakini inshallah majuma mengine tutaendelea, na hata kama matha imetokea ni mfululizo mwezi mzima tuendelee, tutaendelea, kwa sababu ikiwa imetokea juma hatukufanya basi kuna kadhaa tutakuja kulipa mbeleni huko insha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tutaraji katika multaka mwingine tutakuja kuonana itakuwa ni kubainisha ahlus sunna wal jamaa ni kina nani, kama alivyoashiria mwenye kitabu al-Imam Tahawi kwamba yeye amebainisha aqida ya ahli sunna wal jamaa. Sasa ahli sunna wal jamaa ni kina nani? Pamoja na kuwa nyaka za nyuma zilizopita tulifanya mwele bihadhara yetu ya mfungoni hapa, tulikuja kuzungumzia manuhum ahlu sunna wal jamaa, lakini siku ni nyingi, pengine watu wameghafilika, wamesahau. Kwa hiyo tutakuja kubainisha walau ikhtisaran, hata kama ni kwa kufupiliza, ahlu sunna wal jamaa hasa ni kina nani, ili hili tamshi kula ukilisikia ufahamu hao wakusudiwa watu kadhaa wenye sifa kadhaa. Hivi ndivyo ambavyo kwamba twapenda, na inshallah MwenyeziMungu atuwafikie katika hivi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi waffiqna lilkhair wa a'inna alayhi la tahrimna khayra ma 'indaka bisharri ma 'indana fadlan wa ihsanan وجودا وامتنانا وافتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يكرمك.